Wana uwezo wa kukosea, na hili ndilo linatufundisha Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia. Twende hatua kwa hatua sasa katika 16:93 Qur'an. 16:93 Qur'an inaeleza nini? 16:93, labda tuende tu moja kwa moja na 16:93 inasema, na Mwenyezi Mungu angalitaka angelikufanyieni kundi moja tu, mnamtii nyote kama alivyowafanya malaika. Narudia, na Mwenyezi Mungu angelitaka kwa yakini angelikufanyieni kundi moja tu, mnamtii nyote kama alivyowafanya malaika. Maana yake malaika amewafanya katika kundi moja na wanamtii wakati wote, lakini kakuachieni mfanye, lakini mnamwachia kupotea, anamwachia kupotea anayemtaka na anamuongoa anayemtaka, na hakika mtaulizwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Hapa 16:93 Qur'ani inatuonesha kama malaika ambao wanaelezwa katika Qur'ani wao hawakoseagi. Katika 32:13 Qur'ani nasoma inasema, na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake kwa lazima kama tulivyowapa malaika. Bado aya hiyo inasema malaika wamelazimishwa kuwa ni viumbe wa kutii. Ufafanuzi wa aya hii unasema hivi: angetaka Mwenyezi Mungu angemuumba binadamu kama malaika, hawezi kufanya mabaya. Unaona, katika Qur'ani malaika anatajwa hawezi kufanya mabaya, maumbile yake ni kufanya mema tu. Kwa hiyo halipwi kwa mema yake hayo, kwani hayaonei taabu katika kuyafanya. Lakini binadamu ameumbwa kwa uweza wa yote mawili sawasawa, na raha yake zaidi ni kufanya mabaya. Sasa aya hizi zote zinaonesha jinsi ambavyo malaika ambao wanaelezwa katika Qur'an, malaika wanavyoelezwa katika imani ya Uislamu ni viumbe ambao hawawezi kukosea kabisa. Vipi malaika katika Biblia? Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Malaika katika Biblia ni tofauti, wao wanaweza kukosea. Petro wa pili sura ya 2, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa. Biblia inatueleza kuna malaika waliokosa, maana yake kumbe kuna uwezekano malaika weza kukosea. Kwa mujibu wa Biblia malaika anaweza kukosea. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije siku ya hukumu. Mathayo 25 mstari wa 31 inaonyesha kuna malaika wanaokosa na malaika ambao hawajakosa. Kwa maneno mengine, malaika vile vile amepewa uhuru aidha wa kumwasi Mungu au wa kumtii Mungu. Mathayo 25:31 inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu cha utukufu wake. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu. Kumbe tunatajiwa hapo kuna malaika watakatifu, lakini vile vile tunatajiwa kuna malaika waliokosa. Kwa maana hizi zote tunaweza kung'amua sasa kwamba hata Mungu anayeabudiwa ana Mungu wa Gabrieli na Mungu wa Jibrili ni wawili tofauti, kwa sababu Mungu wa Jibrili anaeleza malaika wake wameamriwa kutokukosa, na Mungu wa malaika Gabrieli anaonyesha kama Mungu wake ana malaika zake, malaika wa Mungu wake wanao uwezo wa kupatia au wa kukosea, wamepewa uhuru kabisa wa kupatia au kukosea. Hilo litusogeze tena ili tuweze kupiga hatua zaidi katika kujua maana ya neno Gabrieli. Neno Gabrieli asili yake ni neno la lugha ya Kiebrania ambalo tafsiri yake ni mjumbe wa Bwana. Maana yake ni mjumbe wa Mungu. Katika Biblia neno Gabrieli limetajwa takriban mara 8, na hatuna muda sasa wa kusoma maandiko yote, kwamba tungeweza kuchukua andiko huku, andiko huku, andiko huku, andiko huku. Lakini tabia ya Gabrieli tunaiona Mara kadha wa kadha tabia ya Gabrieli, malaika Gabrieli huyu, mara kadha wa kadha alikuwa akitumwa kupeleka ujumbe kwa watu, na mara nyingi maneno yake anapoyapeleka watu, kwa sababu anakuwa anatisha sana, anapoyapeleka kwa watu anawaambia maneno ya faraja kwa kama usiogope. Neno usiogope ambalo katika Biblia limetajwa takriban mara 366. Hebu tuangalie maneno machache tuone tabia ya Gabrieli anapomtokea mtu pia huwa anakuwaje kuwaje, ana tabia zake zikoje zikoje. Danieli sasa sura ya 8 mstari wa 16. Danieli sura ya 8 mstari wa 16 na Danieli sura ya 9 mstari wa 21. Danieli 8:16. Danieli 8:16 inasema, nikasikia sauti ya mwana, huyu ni Danieli anaeleza, nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyo maono haya. Sasa maono sasa yakawa yamefahamishwa. Sasa sura ya 9 mstari wa 21 tunaanza kumsikia Gabrieli sasa anamtokea Danieli, anasemaje? Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, Danieli anaeleza, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Sasa huyu alipokuwa ama tuendelee kidogo. Mstari wa 22, akaniagiza akaongea nami akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Maono yakawa yametiririka, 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 yametiririka. Mara baada ya maono kutiririka, Danieli sura ya 10 sasa mstari wa 11 kuendelea, akaniambia, Danieli, mtu apendaye sana, fahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima. Danieli wakati huo anafanya maombi, Gabrieli amemtokea, alikuwa na hofu, alikuwa na woga. Danieli akaanguka. Danieli alipoanguka anaambiwa simama, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia usiogope. Hayo ndiyo maneno ambayo Gabrieli anapomtokea mtu anazungumza naye. Luka sura ya kwanza sasa mstari wa 26. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Luka 1:26, tumwangalie Gabrieli anapomtokea mtu anasemaje. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Tuendelee kidogo. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Hayo ndiyo maneno mara kadha wa kadha malaika Gabrieli anapomtokea mtu anayasema. Kwa hiyo neno Gabrieli maana yake ni mjumbe wa Bwana, ambao kazi yake ni kupeleka ujumbe, ni kupeleka ujumbe, na anapopeleka ujumbe ule ataambatana na maneno usiogope. Na wakati mwingine mtu akiwa anaogopa kwa kuanguka, atanyanyuliwa, atamnyanyua. Mara zote huwa iko hivyo. Sasa tunataka kwenda kuona tofauti kidogo, na nataka kwenda kuona utofauti kidogo kati ya malaika Gabrieli na malaika Jibril, tofauti zao kwa kawaida, vyeo vyao, tutaangalia vyeo vyao, tutaangalia tofauti kadha wa kadha hapa jinsi ambavyo zilivyo. Sasa tuanze kwanza na vyeo. Vyeo vyao tunaanza navyo. Kwanza tunaanza na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli anatajwa katika Waebrania, katika Luka sura ya kwanza mstari wa 9, mstari wa 19. Luka 1:19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Gabrieli anajitambulisha na anasema, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana, mbele za Mungu, na nimetumwa nikupashe habari, nimetumwa nikuletee ujumbe.
Gabrieli kazi yake ni kupeleka ujumbe. Hiyo ndiyo kazi mama, hiyo ndiyo kazi ya malaika Gabrieli. Swali, malaika Jibril, je, ana sifa hiyo au ana tofauti ya sifa hiyo? Katika 81:19 mpaka 21 Quran, Surat At-Takwir inasema, tuende katika Quran moja kwa moja sasa. 81:19, 81:19, 81:19 inasema, kwa hakika hii Quran ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril, mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima kwa Mwenyezi Mungu, anayetiiwa huko mbinguni na malaika wenziwe, kisha muaminifu. Qur'ani hapa inaeleza kwamba Jibril ndiye malaika kabisa anayetiiwa huko mbinguni. Maana yake yeye ndo malaika kiongozi, yeye ndo anaongoza. Hebu tuende katika ufafanuzi wa aya hiyo. Ufafanuzi wa aya hiyo unasema hivi: mjumbe mtukufu na mwenye kutiiwa huko mbinguni ni Jibril, ambaye ndiye mkubwa wa malaika wote. Maana yake yeye ni malaika mkuu, kitu ambacho kwa mujibu wa Biblia Gabrieli, malaika Gabrieli sio malaika mkuu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi, narudia, lakini Mikaeli malaika mkuu. Tumeona malaika Gabrieli yeye anaitwa mjumbe wa Bwana, kazi yake ni kupeleka ujumbe, ndio shughuli yake, na sio malaika mkuu. Malaika mkuu katika Biblia, malaika mkuu anaitwa malaika Mikaeli. Kinyume chake, Jibrili wa kwenye Qur'ani, malaika Jibrili wa kwenye Qur'ani, yeye ndiye mkubwa wa malaika, yeye ndiye malaika mkuu kule mbinguni. Tungeweza kusoma mengi, tungeweza kusoma maandiko mengi sana, lakini muda wetu hauwezi kutosha kuweza kuyasema kila aina ya andiko, na hatuwezi kupeleka kila aina ya andiko. Lakini katika Biblia tunaye malaika fulani alijikweza akatimuliwa. Wakati anatimuliwa, nani alihusika na kumfanya malaika huyo kutimuliwa huko mbinguni? Malaika aliyehusika ni malaika Mikaeli. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mkubwa wa malaika, yeye ndiye malaika mkuu, yeye ndiye malaika mkuu kule mbinguni. Kumbuka neno Jibril, amini Gabrieli, maana yake ni mjumbe wa Bwana. Neno Mikaeli maana yake kama Mungu, kama Mungu. Hizi ni maana mbili tofauti. Kwa hiyo malaika Mikaeli kwa mujibu wa Biblia ndiyo malaika mkuu ambaye ndiye anahusika pia na vita, lakini vile vile malaika Gabrieli yeye sio malaika mkuu, yeye ni malaika mpeleka ujumbe tu. Lakini tupige hatua tena. Je, mafundisho yao kuhusu wana wa Mungu wanafundisha nini? Mafundisho yao kuhusu kati ya malaika Gabrieli na malaika Jibril, je, yanafanana ili awe malaika mmoja? Kama hawafanani, maana yake hawa hawawezi kuwa malaika mmoja. Sasa Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 35, mimi nitasoma mstari wa 35 peke yake ili kuweza kukomboa wakati. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Malaika Gabrieli anatangaza habari ya uwana wa Mungu. Mungu wake malaika Gabrieli anakubaliana na habari ya uwana wa Mungu. Gabrieli anachukua ujumbe kutoka kwa Mungu, anakuja kumwambia Mariamu kwamba huyo atakayemzaa ataitwa mwana wa Mungu. Vipi kuhusiana na malaika Jibrili? Qurani 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Je, kama atakubaliana na hilo, maana yake huyo atakuwa ni malaika mmoja. Kama akipingana na hilo, Yake anakuwa.